Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetoa tahadhari kwa wadau wa michezo ambao wamefungiwa na shirikisho hilo kuacha kukiuka kifungo kilichotolewa na shirikisho hilo kwa kuanza kujihusisha na kuhudhuria katika viwanja vya michezo. Shirikisho hilo limetoa taarifa hiyo kupitia katika taarifa yake kwa vyombo vya habari na kusema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa ni kosa kushirikiana na wadau ambao wamefungiwa. Ni muhimu kuzingatia kuwa wadau husika wamefungiwa baada ya kwenda kinyume na katiba, kanuni na taratibu zinazosimamia mpira wa miguu. Hivyo TFF inaendelea kufuatilia ukiukwaji huo ili kuchukua hatua stahiki. Wanafamilia wote wanao wajibu wa kuheshimu katiba, kanuni na taratibu zinazotawala mpira wa miguu. Pia waliofungiwa wanajiweka katika hatari ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu iwapo hawatatumikia adhabu zao kikamilifu. Kwa hiyo limewakumbusha wanafamilia mpira wa miguu kwamba ni kosa kushirikiana na wadau ambao wamefungiwa. Na hayo naweza kusema amekuja mara baada ya siku ya Jumatatu ambapo kulikuwa na press conference ya mchezo wa kirafiki, niweze kusema hivyo, kati ya Samatta na Alikiba au timu Samatta na timu Alikiba, mchezo wa hisani huu, ambapo katika press conference hiyo Haji Manara ambaye amefungiwa na shirikisho hilo alikuwepo, lakini pia mtu ambaye yupo katika shirikisho hilo, yani kocha wa timu ya vijana ya shirikisho hilo na timu ya taifa Jamhuri Kihwelo pia alikuwepo, ambapo Jamhuri Kihwelo aliulizwa swali na Haji Manara kwamba hata mimi niliyofungiwa si ninaweza kushiriki katika mchezo huo na kuhudhuria katika viwanja? Na Jamhuri Kihwelo kocha huyo akamjibu kwamba anaruhusiwa. Sasa mara baada ya press conference hiyo hii leo kumekuwa na taarifa hii ya shirikisho hilo kwamba ni kosa kushirikiana na wadau ambao wamefungiwa. Kwa hiyo moja kwa moja barua hii inakwenda kwa wale wanaoshirikiana na watu ambao wamefungiwa. Sasa sina maneno mengi, au ni maono machache tu kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza na kile ambacho kinahisiwa na watu wengi kwamba barua hii inakuja siku moja mara baada ya maneno hayo ya Haji Manara na kocha Jamhuri Kihwelo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, wasiliana sisi katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako au katika email hii, na moja kwa moja tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa YouTube channel ya 1news Tz au kwa kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hii unayoiona katika screen yako.